صلى الإله العظيم على المصطفى.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن محمدا بلغ رسالة ونصح الأمة وكشف عنا الغمة فجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. Tukiwa tunaendelea na somo letu kwa wanafunzi wanaosoma mtandaoni, hivi sasa tupo kwenye somo letu la tatu. Nimesema la tatu kwangu mimi na sio kwa walimu wengine. Somo letu linahusu reku. Reku ni nini? Utumwa. Utumwa ni hali moja ya hali mbili. Hali ya kwanza, mmoja wetu, hatuombiwe hivyo, akawamiliki watu, akawa na mamlaka ya kuwauza sokoni. Hali ya pili ni mmoja wetu, hatuombiwe hivyo, akawa yeye ni chini ya mamlaka ya mtu mwingine, na huyo mtu akawa na haki ya kumuuza sokoni. Huo ndio utumwa. Maudhui hii ni maudhui nyeti mno kwetu sisi Waislamu, maana kuna shubuhat, kuna utata. Watu wenye nia mbaya na Uislamu wamekuwa wakiupaka Uislamu madoa. Moja ya madoa hayo hudaiwa kwamba Uislamu, baadhi ya Waislamu walikuwa na watumwa, na husingiziwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba naye alikuwa na mtumwa na mtumwa huyo aitwa Zaid. Kwa hiyo huonekana kana kwamba ni doa. Kwa nini mtume awe kamumiliki mtumwa? Ni shubuhat ambazo kwamba kupitia somo hili tutapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Ndege wa kwanza ni kwa wanafunzi wanaosoma diploma, wapate elimu yao lengwa kabla ya wao kuzawadiwa vyeti. Ndege wa pili ni kuwabainishia walimwengu kwamba tuhuma wanazoziweka kwenye dini hii, dini haihusiki na dini ipo salama. Nini hukumu ya utumwa? Hukumu ya utumwa ni mubah, kwa maana dini iliruhusu utumwa kuwepo, Iliruhusu utumwa kuendelea kuwepo, pamoja na kwamba dini ilikuwa inaonesha wazi wazi ubaya wa utumwa. Hukumu hii tumeitoa katika aya. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa idha laqitumul ladhina kafaru fadarba riqabin hatta idha askhantumuhum fashuddu alwathaq. Aya mpaka hapo inakiri utumwa kuwepo. Fa idha laqitumul ladhina kafaru fadarba riqab, ikitokeza nyinyi waumini mumekuwa na hali ya kujitetea mnavopambana na wale wenye kukuvamieni, ikiwezekana ni kukata shingo tu kwa lengo la kuukata mzizi wa fitna. Hatta idha astahantumuhum fashuddu alwathaq, ikitokeza mumewazidi nguvu, basi asikatwe tena mtu shingo, watieni kamba. Fa amma manna ba'dun wa amma fidaan hatta tad'a alharbu awzaraha, kitachofuatia hapo baada ya kuwatia kamba, nyinyi ndio mtaoamua, mnawaacha huru bila lolote au mtawaacha huru kwa masharti ya fidia. Shahid katika aya, hatta idha ashantumuhum fashuddul wathaq, mpaka ikikubainikieni kwamba mumewazidi nguvu, msiwaue, watieni kamba wawe ni watumwa. Historia ya utumwa inaeleweka. Uislamu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Muhammadun alipata utume wake karni ya 7 baada ya kuzaliwa Nabii Yesu, Nabii Isa, ndio amepewa utume karni ya 7. Hivi aya tunayoisoma ni aya aliyoteremshiwa mtume wetu karni ya 7. Na karni hii ya 7 sio ndiyo mwanzo wa utumwa. Utumwa ulikuweko katika jamii zote duniani. Ushahidi ni kwamba jamii zote duniani zilikuwa zikipigana vita. Ushahidi wa pili ni kwamba Nabii Ibrahim alivyoondoka Misri kurudi kwao Kanaan, Bisara mkewe alipewa zawadi ya mtumwa Hajra.
Baada ya yeye kuishi na watu kwa wema, hivi awaaga arudi kwao, wakaona wamzawadie mtumwa. Bisara alivyompokea mtumwa, papo hapo akahamisha miliki yake, akampa mmewe ambaye ni Nabii Ibrahim. Kuanzia leo Nabii Ibrahim, Hajra si mtumwa wangu, na kuzawadia, anaingia kwenye miliki yako. Status ya mtumwa ni kwamba kama tulivyoutambulisha utumwa, status ya mtumwa ni kwamba alikuwa anamilikiwa na bwana wake kama bwana anavyomiliki bidhaa nyinginezo. Nini vyanzo vya utumwa? Utumwa una vyanzo kadhaa. Chanzo cha utumwa kinachokubalika ni vita, kwamba jeshi la upande mmoja la pambana na jeshi la upande wa pili. Kwenye mapambano, kwenye uwanja wa vita, wakajikuta watu wa upande wa pili wamezidiwa, wakakimbia. Wanapogeuka kuwageuzia mgongo wenzi wao, wanafatwa mguu mosi mguu pili, atayeshikwa tayari anakuwa ni mtumwa. Zamani mbinu za vita ili kuwafanya wanajeshi wasikimbie, watu wa zamani walikuwa wakichukua mali zao, dhahabu, fedha, alimasi, lulu, wakiwachukua watu wao, wake zao na watoto wao, wanavihudhurisha vyote hivi katika uwanja wa mapambano ili kuwacheza kisaikolojia kwamba wasije wakakimbia. Maana hapo ulipo wewe ni bwana nyumbani, wewe ndio mme, ni wewe ndiye mwenye kuamrisha, halafu mkeo, halafu wanao wakuone unakimbia hivi hivi, ni udhalili wa hali ya juu. Uache mali zako ulizozichuma kwa kipindi kikubwa? Hapana, lazima utapanda mzuka kwamba usikubali. Kwa hiyo ilikuwa ikitokeza watu pamoja na kuwacheza saikolojia hivyo, ilikuwa ikitokeza wanakimbia. Kwa hiyo vyote hivyo vinachukuliwa, inakuwa ni ngawira. Kwenye somo la jihadi tuliyaelezea. Kwa hiyo moja ya chanzo cha utumwa ni vita. Chanzo cha pili cha utumwa ni wewe kummiliki mtumwa, sio kwamba ulimpata vitani, umeenda kumnunua sokoni. Kwa moja ya sababu zilizopelekea mtumwa huyo alete sokoni ili aje auzwe. Wale waliokuwa wakiuzwa sokoni walikuwa na hali tatu, moja ya hali tatu, au anaenda kuuzwa sokoni kwa kuwa yeye ni mtumwa, alitekwa vitani, au anaenda kuuzwa sokoni kwa kuwa bwana wake aliyekuwa ammiliki hapo awali ana uhitajio wa pesa. Kwa kuwa mtumwa ni miliki yake, alikuwa yuhuru kumuuza. Njia hizi Uislamu ulikiri hizi njia mbili, maana utumwa ilikuwa ni moja ya biashara zilizokuwa zikifanywa hata kabla ya Uislamu haujaja. Ukizingatia ambacho tumekueleza hapa kwamba unaingia sokoni unamnunua, na wewe wamsafirisha, unaenda kumuuza au unamfanya au anakusaidia kazi za nyumbani. Njia nyingine ya utumwa ya tatu, Uislamu uliikataa ufakiri. Mtu anaona yeye ni fakiri, hana namna nyingine ya kupata pesa ila amuuze mwanawe. Akampeleka mwanawe sokoni, akamnadi, akanunuliwa. Dini imelikataa jambo hili, haliruhusiwi kabisa mzazi au mlezi au jamaa yake wa damu au jamaa yake wa aina yote ile kumchukua mwana, kumchukua kijana, kumchukua mtu yeyote akampeleka sokoni kwenda kumnadi, ni haramu katika dini. Pamoja na kwamba dini imekubali watumwa kuuzwa sokoni, wale waliotekwa vitani. Chanzo chengine cha utumwa cha nne pia dini imekikataa. Mtu kuonewa akanadiwa sokoni, kama ilivyotokeza kwa watu kadhaa duniani, akiwemo sahaba wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Salman al-Farisi. Huyu ni sahaba maarufu, alitoka kwao anaenda kuitafuta haki. Alikuwa ni mtu huru, lakini kadari ikapita. Huko njiani alipotembea masafa marefu, hakuna anayemjua wala watu hawamjui. Ilitokeza alitekwa na wababe wakamfanya kuwa mtumwa, wakampeleka sokoni, akaenda akauzwa. Tumo katika kubainisha Uislamu na hali ya utumwa. Nini sababu zilizopelekea Uislamu kutokuharamisha utumwa, pamoja na kwamba Uislamu ulikuwa unauchukia utumwa? Kwanza ikumbukwe tumeashiria kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mtumwa, alipewa mtumwa.
ambaye ni Nabii Ibrahim, alikuwa na mtumwa ambaye ni Hajra. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia naye alizawadiwa mtumwa kabla hajawa mtume. Alivyomuoa Bi Khadija, na Bi Khadija alikuwa na mtumwa wake aitwa Zaid. Papo hapo Bi Khadija alihamishia miliki ya Zaidi, akamhamishia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuanzia leo Zaidi atakuwa ni katika miliki yako. Alichokifanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, papo hapo alimfanya Zaidi kuwa huru tokea siku hiyo aliyotajiwa na Bi Khadija kwamba Zaidi ni katika miliki yake, akamfanya Zaidi kuwa huru. Kitendo hicho kiliwashangaza watu wa zama zake, maana alikuwa hakutokeapo yeyote kufanya hivyo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kijana 25 miaka, ndio aliyekuwa amemilikishwa Zaid, akamwacha huru. Kitendo hicho kuwashangaza watu, ikabidi wamuite Zaid kwamba Zaid ni bin Muhammad. Hapo Makka Zaid akawa na umaarufu kwamba Zaid bin Muhammad, kutokana na kitendo alichokifanya bwana wake, na alimwacha aendelee kuwa anaishi naye nyumbani. Hivyo Uislamu ulivyokuja, alivyopewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaliharamishwa mambo kadhaa. Zina iliharamishwa, kuwaasi wazee wawili kuliharamishwa, shirki iliharamishwa. Katika mambo ambayo watu walitarajia kwamba pengine litaharamishwa ni utume, ni utumwa, kumradhi. Watu wakashangaa, utumwa ukaendelea kuwepo. Kwa hiyo sababu zilizopelekea Uislamu usiharamishe utumwa ni kwamba utumwa ilikuwa moja ya vyanzo vya uchumi katika jamii zote duniani kwa zama hizo. Sababu ya kwanza hiyo. Sababu ya pili ni kwamba vita vinavyosimama husimama kwa kuwa kuna watu walinyanyaswa, kuna watu wamechokozwa, wakaamua kujihami. Katika kujihami kwenyewe wakawateza nguvu, wakawazidi nguvu upande wa pili, na watapowazidi nguvu wakawateka kuwa ni watumwa. Swala la watu kuja kuuliwa ni jarima, ni haramu damu kumwagwa. Sasa upande wa pili, jeshi la pili linalokuja kuvamia, bahati mbaya wakazidiwa, basi hawa kufanywa kuwa watumwa ilikuwa ni jambo ambalo wanastahili kufanyiwa hivyo. Na ndio maana aya ikaja, fa idha laqitum alladhina kafaru fadarba riqab, Itapotokeza mko kwenye mapambano, mwajitetea baada ya kuvamiwa na makafiri, ni kipigo, shingo iondoshwe tu. Hatta idha afhamtumuhum fashuddu alwasaq, ikitokeza mumewazidi nguvu, basi hawastahili tena kuuliwa. Ingieni katika hatua ya pili, wachieni kamba wakanadiwe sokoni huko. Hivyo na yule anayetekwa vitani kumtia kamba na kwenda kumnadi sokoni ilikuwa ni wema nafanyiwa badala ya kuuliwa. Pointi nyingine ya tatu ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, sikuwaumba jini na wanadamu isipokuwa waniabudu. Hivyo walimwengu wote walifaa kuwa wao ni wenye kumwabudu aliyewaumba. Sasa inapotokeza baadhi yao wamegoma, wakaona hakufaa kuabudiwa Allah, huwa mara nyingi watu hawa wanakuwa ni wahalifu. Ikiwa kagoma kuabudu, na kuabudu kwenyewe ni kwa lengo analipa wema, hakuumbwa mende, ameumbwa mwanadamu. Ni neema amepewa, hakushauriwa yeye ili aumbwe mwanadamu, na mende hakushauriwa yeye ili aumbwe mende, kwamba mende kawa mzembe zaidi, hata kachagua umbo la mende na kumacha umbo la kianadamu. Watu wa aina hii wanapozidi na ukafiri wao, wakaamua kwenda kuwavamia watu, tena watu wenyewe wanavamiwa, kisa wao wamemwabudu aliyewaumba. Basi watu wa aina hii wakizidiwa, ni haki wakafanywa watumwa. Uislamu una muamala tofauti na dini nyinginezo kuhusiana na watumwa. Nikisema na dini nyinginezo, tumeshaashiria tayari kwamba swala la utumwa lipo zama na zama, kabla mtume hajapewa utume. Vivyo hivyo, kabla mtume hajapewa utume zilikuweko dini kadhaa wanazitumia watu wa jamii tofauti duniani, na hawa watu wa jamii hizo ndio walikuwa ni waumini wa dini hizi zao, na dini zao ziliwaachia waendelee kuwafanya watu ni kuwa watumwa. Lakini Uislamu ulikuja na fikra ya kuchukia utumwa. Hivyo Uislamu ulikuwa na muamala tofauti na miamala waliofanyiwa watumwa kutoka kwenye dini nyinginezo.
Uislamu umehimiza watu kuachwa huru. Ndio maana makosa mengi katika dini ilikuwa kafara yake ni kumwacha mtumwa kuwa huru. Hata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyopewa mtumwa akiwa bado pia hajapewa utume, amepewa mtumwa Zaid bin Harith. Mtume alimwacha huru hata kabla hajapewa utumwa, hata kabla hajapewa utume. Iweje baada ya mtume kupewa utume aendelee kuvumilia kuwaona watumwa wanaendelea kuishi na hali ya utumwa ya unyonge, ile hali aliwahi kumkomboa mtumwa ambaye alikuwa katika miliki yake akamwachia huru miaka zaidi ya 10 kabla yeye kupewa utumwa, kupewa utume. Hivyo Uislamu ulihimiza sana watu kuwakomboa watumwa. Na ndio maana waumini wa mwanzo wa Uislamu wengi wao walikuwa ni waliokuwa watumwa. Wengine walidhihirisha imani zao moja kwa moja na wengine walizifisha imani zao. Kwa nini wakakubali Uislamu haraka haraka? Kwa kuwa Uislamu ulionyesha huruma kwa wao. Abu Bakar as-Siddiq mali zake zilikaribia kwisha kwa sababu ya juhudi ya kuwanunua watumwa wawe huru. Maswahaba kadhaa walikuwa wanamiliki watumwa, waliwaacha huru. Bali Umar bin al-Khattab ambaye ni kiongozi wa pili baada ya kiongozi wa kwanza Abu Bakar Siddiq kuwaongoza Waislamu alipofariki Mtume, alisema kinywa kipana, matastabadtum nasa waqad waladatuhum ummahatuhum ahraran, enyi wababe wa duniani mnawaonea watu wengine kiunevu mkawafanya kuwa ni watumwa. Matastabadtum nasa, lini mkapewa haki ya kuwafanya watu wengine kuwa ni watumwa? Waqad waladatuhum ummahatuhum ahraran, hali ya kuwa mama zao wamezwazao watu hao wakiwa ni watu huru. Mama kakukuruka miezi 9 na mwana tumboni, amzaa yuhuru mwana, eti amelelewa miaka kadhaa na yule aliyesumbuka naye miezi 9 tumboni kwake. Utokeze wewe ukamteke mwana wa mtu awe ni mtumwa. Umar bin al-Khattab. Maandishi haya Yanapatikana hata UN. Maandishi ya Umar bin al-Khattab, matastabadtum nasa wa qad waladatuhum ummahatuhum ahraran. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema, wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'an, muabuduni Allah wala msimshirikishe Allah na lolote. Yani ibada yote iwe kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya mengineyo. Wa bil walidaini ihsanan, na wazee wawili waliokuzaa, waliotuzaa au wenye kuwawakilisha hapa duniani, wazee wametangulia, wale waliotulea. Wa bil walidaini ihsanan, na wale wawili waliotulea wafanyiwe wema. Wa bidhil qurba, wafanyiwe wema pia jamaa. Maana baba, mama, kuna sehemu alikotoka katika ukoo fulani, ana jamaa zake, hawana wafanyiwe wema. Waliyatama walmasakin, na mayatima wafanyiwe wema, na maskini pia wafanyiwe wema. Waljari dhil qurba, na jirani afanyiwe wema pia, hata kama sio katika damu yako. Waljari aljunub, jari, jirani wa mbali, waswahib biljanb, na mwingine yeyote atakayekuwa anakukurubia katika wale unaoamiliana nao, hata kama hamna ujirani wa makazi. Wabni sabil wama malakat aymanukum, wafanyiwe wema pia walioharibikiwa na njia wasafiri. Wama malakat aymanukum, na watumwa pia wafanyiwe wema. Aya hii imeambatanisha haki za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mlolongo wa wale ambao kwamba na wao wanafaa kufanyiwa wema, ikiwa ni haki inayokwenda sambamba na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana ibada yoyote haitokubalika kuwa ni ibada ikiwa haya atayaendea kinyume. Na miongoni mwa watu waliotajwa ni watumwa. Hapa ndipo iliko tofauti ya utumwa unaoruhusiwa kidini na utumwa mwingineo katika jamii zilizokuwa sio za Kiislamu. Tulibainisha katika video iliyotangulia, tukasema kinagaubaga kwamba Uislamu ulikubali nidhamu ya utumwa, maana kwa zama hizo ndio uchumi ulikuwa umekita hapo.
Lakini Uislamu ulikuwa unaona haja ya hao watu kufanywa wema. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuamuru walioumbwa wamtendee haki stahiki yake ambayo ni ibada, ameambatanisha haki za watu kadhaa viende sambamba na ibada, ikiwemo haki ya watumwa kufanyiwa wema. Hivyo ni haramu katika dini Muislamu yeyote zama hizo aliyekuwa kamiliki mtumwa halafu hajamwacha huru, ni haramu kwake yeye kumpiga. Akimpiga tu, dini nasema amwachie haki, amwachie huru. Maana kiuhalisia utumwa, tulitaja vyanzo vya utumwa, tukasema anaweza kawa mtu ni mtumwa, wazee wake wanaamua kumnadi ajili ya ufakiri. Anaweza akawa mtu ni mtumwa, mtu njiani kaamua kumteka akaenda kamuuza. Anaweza akawa mtu ni mtumwa kwa kuwa wewe umeenda kumnunua sokoni. Anaweza akawa mtu ni mtumwa kwa kuwa mliwazidi nguvu wakati wa kupambana kwenye ngawira, ukabahatika ukapewa mtumwa. Njia hizi inakubalika moja tu kidini, ambayo ni mtumwa amekuwa ni mtumwa kwa kuwa alikuwa jeshini, alikuja kushambulia, walivyozidiwa ndio kajikuta naye tayari ametekwa, akaingia kwenye fungu la ngawira watapogawanywa watu. Sasa huyu aliyefika sokoni, yawezekana kafika sokoni kwa njia ya haki, yani vitani katekwa, anakuja kuuzwa sokoni, na yawezekana kafika sokoni kwa njia ya batil, mmoja wa wazee wake au wazee wote wawili wameshirikiana kumuuza, njia ya batil. Mbabe fulani kaamua kumwonea fulani, akamteka, akaenda kamnadi, njia ya batil. Sasa kwa hali yoyote, ukimiliki mtumwa lazima umfanyie haki kama wanavyofanyiwa viumbe wengine, wanadamu wengine, kasoro tu kwamba huyu yeye ni mtumwa wako, yani ale kama wanavyokula watu wengine, kazi afanye inayoendana na uwezo alionao, asiadhibiwe kwa lolote. Sahaba mmoja alikuwa na mtumwa. Mtumwa huyu alifanya kosa. Sahaba alihamaki, alimtia kofi kali kwa hasira. Lakini baada ya kumtia kofi kali kwa hasira, Akaja akazinduka, hasira zimemtoka, akarudi kwenye mafundisho kwamba Mtume alikuwa na mtumwa akamwacha huru, kwamba Mtume amekuwa akihimiza watu waache watumwa huru, lakini alikuwa hajawa tayari kumwacha kuwa huru huyu, ila siku hiyo ndio kafanya hilo. Akaja mguu mosi mguu pili kuja kwa Rasul, akamweleza limetokeza tukio nyumbani, yule mtumwa wangu nimemtia kofi, Allah ndiye ajua. Mtume akamwamuru sahaba, mlete huyo aliyepigwa kofi. Yule kijakazi akaletwa pale. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akafuatilia kesi. Katika ufuatiliaji wa kesi akamuuliza yule mtumwa, Rasul akamuuliza, aina Allah, Allah yupo wapi? Kijakazi akajibu, fi sama. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamhadharisha sahaba, akamwambia, umempiga huyu, innaha mu'minatun etikha, huyu ni muumini, anajua kwamba Allah yupo juu, mwachie huru kabisa. Sahaba akamtaka radhi kwa kofi aliyompiga na akamwacha huru. Moja ya haki ya watumwa ni kujamiana, wakajamiana kwa njia halali kabisa. Wewe unayemmiliki ukawa unazingatia kwamba huyu ni mwanadamu kama wanadamu wengine, ala chakula. Na kila mwenye haki lazima apewe haki yake. Mwili lazima utadai. Inajuzu mtumwa wako ukamwozesha kwa mtumwa mwingine, hata kama huyo mtumwa wako huyo sio mtumwa, hata kama yule utayemwozesha wa pili si wa kwako, ni wa mtu mwingine. Inajuzu kidini mtumwa wako ukamwozesha kwa mtu ambaye yuko huru, amuoa akiwa anaelewa kwamba huyu ninayemuoa ni mtumwa. Inajuzu wewe mwenyewe ukazaa naye. Hii ndiyo tofauti ya utumwa katika Uislamu na utumwa katika jamii nyinginezo zilizokuwa sio za Kiislamu. Turudi nyuma kidogo, tulizungumzia swala kwamba watu wakielekea vitani, anakuja yeye na watoto wake, yeye na wake zake, yeye na mali zake. Kwa hiyo ikitokeza wamezidiwa nguvu, hawa watu wakatekwa, na wao ni wake za watu, waume zao wamekimbia, au wakatekwa, mke katekwa na mmewe, wote wawili. Huruhusiwi wewe Muislamu kumwozesha huyu mke kwa mtu mwingine. Huruhusiwi wewe Muislamu kuamua kujamiana naye eti nataka kuzaa naye. Haramun, haramu, maana yeye ni mke wa mtu pamoja na kwamba yeye ni mtumwa.
Kwa hiyo akiwa ametekwa mtumwa, yeye ni mke wa mtu na mumewe kakimbia, ataendelea kubaki yeye ni mke wa yule aliyekimbia. Maana yule anaweza akarudi kuja kumkomboa. Sasa itakuwaje hukumu ya mtoto anayezaliwa ikiwa utamwozesha mtumwa wako kwa mtumwa mwingine? Huyu mtoto naye anakuwa moja kwa moja naye ni mtumwa, maana baba na mama wote watumwa. Lakini ukiwa wewe ndio umezaa naye, ambaye wewe ndio mmiliki wake, automatically huyu si mtumwa tena, na mtoto aliyezaliwa naye si mtumwa. Maana mtoto aliyezaliwa amezaliwa na mtu aliye huru, ambaye ni wewe uliyekuwa ukimmiliki mama yake. Tunachokilenga, tunawahudumia wanaosoma mtandaoni AIA, African Islamic Academy, inayotoa mafunzo ya elimu ya dini kupitia mitandao, kituo kilichoko nchini Kenya. Tuliashiria kwamba tutapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Hivyo jiwe la kwanza ni hawa wanafunzi wa diploma. Jiwe la pili izalatu shubuhat al-mulqa ala al-Islam, uongo na propaganda zinazorushwa kwenye imani ya Uislamu, kwamba Uislamu ulikuwa unawafanya watu kuwa ni watumwa. Hapana, Uislamu umepiga vita utumwa. Ndio maana Abubakar Siddiq akapoteza mali zake kwenda kuwakomboa watumwa, na aliyekuwa kabaki mtumwa zama hizo ni kwa kuwa hakusilimu. Lakini ilipobainika kwamba kuna mtumwa fulani amekubali kuingia katika dini, tayari anaenda kununuliwa kwa bwana yake, kwa bwana wake, kwa gharama zozote atazozitaka mmiliki wake. Bali nini tumeona hapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziambatanisha haki zake na kufanyiwa wema watumwa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya'lu al-Islam wala yu'la alayhi, Uislamu utakuja juu utake hukutaka. Gharimia propaganda kuuchafua Uislamu. Tambua ni gharama unazozitupa kwenye moto, hutofikia tija. Hii ndio imani yangu, hata kama yawezekana wewe usiamini. Na unaweza ukajiuliza, hivi Uislamu utakuwaje juu sehemu fulani, kwa kuwa unawajua Waislamu hapo ni wanyonge. Lakini mimi nakueleza, ukiniuliza Nitakujibu sijui, ila hiyo ndio imani yangu, maana ndio ilivyosema Mtume. Na leo hii tunapoongea na wewe, utume unaenda kukamilika kuhusiana kwamba Uislamu utakuja juu, pamoja na propaganda zote kwamba Waarabu wameleta utumwa, bali East Africa hasa imetokeza viongozi wakaleta kasumba hizo, wanadai Waarabu, lakini wanachokikusudia Waislamu. Siasa mwanaharamu. Adunia mal'unatu wa ma fiha, dunia hii imelaaniwa na vilivyomo vyote vimelaaniwa duniani, illa dhikrullah wa man wala wa talibul ilm. Dunia imelaaniwa na vyote vilivyokuwemo isipokuwa utajo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huu upo salama. Na yeyote au chochote kitachoambatanishwa na utaji huu kipo salama. Na mwenye kutafuta elimu akiwa na ikhlas, la yabtaghi illa mardhatillah, haitafuti elimu isipokuwa anataka ridha ya Mola wake. Na yule anayesomesha elimu anaingia pia, iweje asiingie na hali ya kuwa huyu hawezi akapata elimu ila weko mwenye kumpa elimu. Muhimu ikhlas. Hivyo fanya propaganda unavyofanya, utapotea kwenye uwanja wa siasa na Uislamu utaenda juu. Leo 2024 mwaka huu tarehe 6 Juni, ametoka mzungu huko Ulaya, padre, askofu, kasisi, ameenda Zanzibar, anaenda kuomba msamaha kwa propaganda zilizofanyiwa Uislamu. Mwaka huu kwa Rais Mwinyi, na video mtaiona.
I repent on behalf of our church for those sins,
Ninatubu kwa niaba ya kanisa la Uingereza kwa makosa tuliyofanyia,
and I ask your forgiveness to begin,
na ninaomba msamaha kwa kuanzia,
and your blessings in our future to do better.
na ninamuomba Mungu kwamba siku zijazo sisi kanisa la Uingereza tufanye vizuri zaidi.
Bariki Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Lakini leo tumeshuhudia makosa, wamekiri makosa, lakini vile vile wameomba msamaha. Kwa hivyo tuchukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza kwa jambo hili. Tumuombe Mwenyezi Mungu awasamehe, na sisi yaliyotukuta haya tuwe tayari kusamehe.
Kama kuna mahali pasipopaswa kuchezewa ni mahali hapa, kwa sababu ya upekee wa mahali hapa. Na ile tarehe 6 Juni tunaleta ombi kwa kanisa na serikali. Tarehe 6 Juni ndio siku ambayo mkataba wa kukomesha biashara ya kuuzwa watu wetu ulitiwa saini hapa Zanzibar.
Nionavyo mimi, hii ndio siku ya uhuru wa Afrika. Nionavyo mimi, hii ndiyo siku tukufu kabisa kuenziwa. Mheshimiwa Rais, nikuombe sana ukiona vema, siku hii ipewe heshima ya kufanyia makongamano ya kitaifa kuhusu ubaya wa biashara hii na kukemea machipuko mengine ya biashara za binadamu ambazo nayo yameanza kuchipuka leo hii.
Kuhusu swala la kuifanya tarehe 6 Juni kwamba iwe ni siku tunayoiadhimisha kama siku maalum, kwa sababu ndiyo siku iliyotiwa saini kuondolewa biashara ya utumwa. Nataka nikubaliane naye kwamba jambo hilo ni kubwa na hatupaswi kutoliadhimisha kwa sababu ni jambo ambalo limefanya dunia nzima tuishi kwa amani zaidi, tuondoe madhila. Kwa hivyo ni lazima tuliadhimishe. Kuhusu
Haitoshi, mwaka 2008 dola la Italy katika utawala wa Berlusconi, Gaddafi alikaa nao akawakinaisha dhidi ya propaganda zilizofanyika kwenye Uislamu, dhidi ya madhila waliofanyiwa Waislamu wa Libya katika zama za ukoloni. Ikabidi serikali ya Italy ikubali kulipa fidia ya zaidi ya bilioni 5 dola za Kimarekani 2018. Tunaomba kuashiria kwamba mada hii ya utumwa ina mahusiano ya karibu na mada ya mapambano kwenye uwanja wa vita. Maana chanzo cha utumwa ni kule kwenye uwanja wa vita. Sasa ikitokeza makundi mawili ya Waislamu wanapambana wao kwa wao, hakuna yeyote anayetekwa hapo kuwa ni mtumwa. Ni haramu Muislamu kufanywa mtumwa na Muislamu mwenziwe. Qala Allahu Ta'ala, wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Ikitokeza makundi mawili waumini wanapigana makonde na vikumbo, wasuluhisheni mapema. Fa in baghat ihdahuma faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah. Ikitokeza moja ya kundi ya mawili haya likajifanya ni kundi kaidi, basi nyinyi mnaosuluhisha na hao waliosalimu amri, lipigeni kundi hili mpaka lisalimu amri. Ikitokeza kundi hili limeserenda, fa aslihu bainahuma bil adl inna Allaha yuhibbul muqsitin. Aya nyingine hiyo. Na hadithi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema, umirtu an ukatila an-nasa, nimeamrishwa nijitetee ninapovamiwa na watu, wakija wakinivamia nijitetee.
Nikiwa nimepata nguvu ya kujitetea vizuri, nasonga mbele na hawa siwaachii. Ni moja ya mawili, au kufa sisi, au tunakata mzizi wa fitna, na ndio ukakuta watu wanatekwa. Hadithi ikaendelea, tunafupisha. Hata yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Nitawaachia hawa labda washuhudie kwamba hapana apaswaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mmoja, na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha fa'alu dhalik, wakifanya haya, hurima minni dima'uhum wa amwaluhum, itakuwa ni haramu damu yao kumwagwa, maana ni Waislamu tayari, na mali yao kutekwa kuwa ni ngawira, kwa maana hakuna mtumwa anayepatikana ikitokeza Waislamu shetani kaingilia kati wakazozana. Haya tumeomba kuyabainisha. Tukirudi nyuma kidogo, tuliashiria kwamba mtumwa ni mali kama mali nyinginezo. Hivyo hukumu za mali unavyovimiliki zinakuwa kwa mtumwa, pamoja na mipaka kwamba huyu kaolewa, huyu hajaolewa, huyu nitamwozesha kesho, huyu bado. Yaani ni maamuzi yako kama unavyoamua kuhusiana na vile unavyovimiliki. Sasa unaweza ukaamua kumwacha mtu kuwa huru kwa hiari yako mwenyewe. Aya tulizisoma zipo hukumu. Yawezekana mtumwa mkawa mmeshirikiana katika kumiliki, watu wawili, watu watatu na zaidi. Huyu mtumwa mlimnunua nyinyi, au huyu mtumwa kwenye kugawa ngawira ameingia katika miliki zenu. Sasa ikitokeza mmoja hawa wanaomiliki mtumwa amenuia mtumwa kumwacha huru, atalazimika kuwarejeshea waliobaki gharama, maana wao walikuwa bado hawajawa na nia ya kumwacha huru. Yeye amenuia kumwacha huru na hawezi akaachwa huru nusu. Kwa hiyo itabidi amgharimie, arejeshe haki za wengine waliobaki. Huyu hatakuwa huru mpaka haki zote zirejeshwe. Unaweza pia ukampatia sharti mtumwa wako kwamba mimi nikifa wewe utakuwa huru, kwa sharti asiwe yeye ndiye atakayesababisha kifo chako. Zinaingia hukumu za tasarufu fil amwal. Anayetamka tamshi hili Lazima awe na ahlia, bulugh, na awe na akili timamu, yani awe ni baligh na awe na akili timamu, na akiwa hajafikia baligh awe sabiyu mumayyiz. Sabiyu mumayyiz. Unaponuia kumwacha mtumwa huru, unaweza pia ukampatia masharti kwamba nunua uhuru wako kwa gharama, kwa pesa, nahitaji mali kadhaa, nikipata mali hizo utakuwa huru. Mali hizo anaweza akawa anakuletea udogo udogo, by installment, shilingi kadhaa leo, baada ya miezi mitatu kadhaa, baada ya miezi minne kadhaa. Huyu ukifikia hatua hiyo, huna tena haki ya kumuozesha, huna tena haki ya kumwoa wewe, kumfanya kuwa ni mkeo, maana maamuzi yako tu ndio yanamfanya kuwa mke. Huyu haposwi, hatolewi mahari. Kwa hiyo ukinuia kwamba utamwacha huru na tayari ameanza kutanguliza, huyo huna tena haki ya tasarufi kwake yeye. Vivyo hivyo na hao wanaoshirikiana kwa mtumwa, watu wawili, watatu, wanne, saba, wanashirikiana kumiliki mtumwa mmoja, na kati ya hao watu saba mmoja amenuia kuacha share yake iwe huru, tayari ameshawaweka rehani wale, hawawezi kuchukua maamuzi mengine yoyote yanayohusiana na utumwa wake. Watachokifanya wanasubiria gharama, uwarejeshee gharama watazoziomba wao zinazolingana na kile wanachokimiliki kwa mtumwa huyo. Tunaomba kusita hapa. Shukran. Tunakutakieni masomo mema. Somo tumelimaliza leo. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu ala man ittaba al-huda.
قم وابتهل ويمم إلى الله، قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان، فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.